Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Asubuhi bwana.
Mzuri, vipi hali?
Safi, heshima yako.
Asante, pole na majukumu ya kazi.
Asante sana. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Alois Aidan Komba.
Sawa sawa. Kutoka Mbinga au wapi?
Mimi natoka Matogoro, Songea.
Ah, Matogoro Songea.
Naam.
Sawa sawa. Tena nadhani waziri wa sanaa na michezo anatokea kule sasa hivi.
Ndio. Hiyo Ndumbaro.
Wewe umeipokeaje kama mdau wa soka?
Mimi nimepokea vizuri kama Ndumbaro, vivyo ni mbunge wetu wa pale Songea mjini, nimepokea vizuri kwa sababu kama si pale Songea kuona timu yetu moja inaitwa Majimaji wanalizombe wa mjini Songea. Ile timu ya Majimaji ilikuwa inatisha sana. Kwa kweli ni hatari. Kwa sababu hata hiyo timu yenyewe hii ya Yanga ilikuwa haijaifunga Majimaji zaidi ya miaka 30. Majimaji mpaka imefika kuruzi ndio Yanga anakuja kuifunga Majimaji akiwa na Lizombe. Yanga mwenyewe anamjua Majimaji ni nani. Yanga mwenyewe anakufa uwanja wa Taifa bao 3-2. Majimaji anachukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga anakufa pale. Huko kina Kevin Yaule, kina Sisi Kindembunga, sawa, kina Octavian Mrope, kina Dadi Asumani, sawa, kina Peter Mwina, kina Samdi Ayub beki mstaarabu Tanzania, ndio hivyo. Na wachezaji wengineo.
Tena umenikumbusha Engineer Hersi, kuna interview yake moja alikuwa anasema GSM mara ya kwanza alikuwa anataka Majimaji kabla kuitaka Dar es Salaam Young Africans kwa sababu yeye mwenyewe anatokea kule kule.
Ndio.
Sasa hivi sasa amekuwa upande wa pili huku kwa Young Africa na inafanya vizuri. Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama Simba Sports Club. Naam.
Sawa sawa.
Naam. Huyu mkubwa katika timu kubwa katika bara la Afrika, miongoni ukizitaja basi Simba yumo.
Sasa.
Katika top 10 Simba yumo.
Wewe unaambiaje sasa mashabiki wa Yanga ambao wanachukulia wewe uko nao sawa? Maana Yanga anachukulia kama uko naye sawa kwa sababu anacheza cheza na wewe hapa ndani.
Yanga ni watoto wadogo. Kwa sababu kwanza ukijiuliza mwenyewe, wewe kaa tufikiria. Yanga na miaka 25 makundi kwenye klabu bingwa hajaingia. Sawa, kwa mpira wa Tanzania wa ule mama ni bebe mbeleko mbeleko. Sawa, Yanga anafanya vizuri, lakini nje ya mipaka Yanga amefanya nini? Nje ya mipaka amefanya nini?
Anasema kafika fainali mwaka jana, msimu uliopita kombe la shirikisho.
Amefika fainali kombe la shirikisho mwaka jana, yaani msimu ulioisha. Simba 93 tumefika fainali kombe la CAF. Mimi mwenyewe nilienda shamba la bibi. Saa 4 asubuhi uwanja ulikuwa umeshajaa. Lile shamba la bibi 93. Sisi ndio wa kwanza. 74 Simba anaingia nusu fainali. Sawa, kombe la washindi 74 tunatolewa na Merikubla ya Misri. Sasa Yanga kuja fainali mwaka huu kwenye kombe la shirikisho alishindwa kwenye kombe la wakubwa. Si alikuwa kwenye klabu bingwa? Kilichomshindisha kwenye klabu bingwa nini mpaka akashuka kwenye shirikisho? Kula hakuwezi.
Afisa habari wenu Ahmed Ally juzi nimeona ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema Yanga kuja kushiriki michuano hii ambayo anashiriki Simba ipite miaka 2000. Wewe unamsupport kwenye hilo?
Lile semaji la kafu. Ahmed Ally semaji la kafu, semaji la kimataifa. Anachozungumzia kweli, Yanga wajitahidi. Wasifikiria hapa ndio kama wanavyosema wao wenyewe wanawafunga 5-5, anawafunga nani? Kwa sababu hata Yanga mwenyewe sisi tumeshampiga 5 2012, Msajigwa anatembea mikono badala ya miguu. Sawa, 76 77 Yanga tunamkunguta 6-0, unaelewa? Kwa hiyo kama kuwafunga watu 5-5 hata Yanga si imemtandika sana. 5-5 6-6 tumemtandika.
Ndio anaitaka hiyo rekodi aje kuilipa sasa hivi kwa sababu sasa hivi anatambaza mkono wa 4G magoli 5.
Yanga uwezo kuifunga Simba hana. Kama unakumbuka mwaka ule wa 3-3 Manji amenyanyua briefcase juu mpaka kipindi cha kwanza Simba ishakula goli 3. Kipindi cha pili tukarudisha zile goli zote 3 na tunatafuta goli la 4, refa akawasaidia.
Ila mauzauza wase.
Mpira wa mauzauza ndio kama ni mpira wa mauzauza wanazungumza upande wa pili hao wenzetu. Sawa. Simba je, na nje huwa anafanya mauzauza kwa sababu hata ile hali wenyewe anayejua Simba ni nani. Sawa. Mwaka juzi kama unakumbuka miaka mingapi mitatu iliyopita au miwili iliyopita, Al Ahly alikuwa na pointi 8, Simba alikuwa na pointi 13. Al Ahly alikuwa anahitaji pointi 3 ili atimize pointi 11 ili achukue nafasi ya pili. Alikuwa anatafuta mpira kwa tochi kwake pale Misri.
Sasa.
Naam.
Lakini msimu huu sasa kuna mtoano, hataki cha kupoteza. Timu kumbuka unaenda kucheza naye ni bingwa kwenye klabu bingwa kule, lakini pia bingwa nchini kwao kwenye ligi ya Misri pale. Egypt nani?
Ligi pale.
Naam. Kwenye hii nani, kwenye hii Super Cup. Kwenye Super Cup ndio pamoja kwamba hana cha kupoteza. Na Simba na yeye vivi hana cha kupoteza. El Ahly anatujua sisi ni nani. Kila anayekuja hapa anakufa. Unaelewa? El Ahly anatujua. Kwa hiyo El Ahly kama unasema hana cha kupoteza kwenye hii Super Cup tarehe 20 ambayo tunaicheza, mimi na uhakika El Ahly tutamtandika mabao mengi. Tutamtandika sio chini ya goli 3.
Hali hii akina nani, wakina Pestao.
Hiyo hiyo unaijua wewe. Hiyo hiyo wakati tunamuua pale luismiquissone anaipiga ile. Sawa, walikuwepo wachezaji maarufu wengi pale El Ahly. Walifanya nini? Na kule kwao walikuwa wanatafuta mpira kwa tochi.
Huko ubingwa na bingwa akishaekewa hela hapo anaga huruma.
El Ahly umesikia kwa wengine, lakini sio kwa hapa Tanzania, kwa klabu ya Simba. Kwa hao wenzetu Utopolo FC sawa, inawezekana, lakini sio kwa Simba Sports Club. Juzi ilipochezeshwa draw waliposikia tu na wao kule tayari wameshaingia mchecheto.
Wanasemaga wenyewe kwamba wale watakutoa kwa mbinu nyingi sana ukifika kwao. Hata ukimfunga Benjamin Mkapa umfunge goli nyingi. Ukifika kwao mashabiki watakufunga, wao marefa watakufunga, pia nao kimpira watacheza.
Umesikia? Mamelodi Sundowns sawa, anamtandikaga El Ahly nyumbani kwake, anamtandika South Africa, sawa eh? Kwa hiyo yeye hata atumie mbinu. Sisi kama unakumbuka, kama unafuatia, Waarabu walikuwa wanatumia mbinu sana, lakini wameshakwenda wameshaishiwa mbinu, sawa eh? Waangalie juzi tumecheza na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca kwenye kombe la klabu bingwa tunatafuta nusu finali. Wydad Casablanca wachezaji mpaka wanafikia kulia. Mashabiki walipiga kelele, walipiga mafataki, matokeo yake walikaa kimya. Kama alivyosema Ahmed Ally, watapiga kelele lakini baadaye kelele zote zitaisha. Nafikiri wewe mwenyewe ulikuwa unaona El Ahly wenyewe hawa nani Wydad Casablanca wachezaji wenyewe kwa nalia walikuwa hawaamini kama watatoboa kwenda nusu finali kwenye klabu bingwa.
Kinachoenda kutokea tena msimu huu kule kwao.
Kwa msimu kwa El Ahly sawa. Sisi El Ahly tunamtandika hapa, kule kwa tutafanya kwa kila njia tuforce hata tutoe draw, lakini hapa tunawafunga sio chini ya goli 3. Wachezaji tunao.
Unawaambiaje sasa wapinzani wako Yanga? Naona kama ameanza kubisha hivi yani.
Utopolo FC sisi tunawajua. Unajua Utopolo FC sawa? Wanataka kujilinganisha level na Simba. Waulize Utopolo FC wako wangapi kwenye linki ya Afrika. Simba yuko 7 bora Afrika, na Mo kama unakumbuka alishawahi kusema kwamba Simba Sports nataka nihakikishe yuko kwenye top 10, na kweli ameifikisha. Na juzi tunafuata tamasha yetu kubwa sana mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mo Ibrahim bilionea alimwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulia Utopolo, alimwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba lengo la Simba kuwa ishike namba 1 na tuchukue ubingwa wa Afrika, na inawezekana kwa timu lile la Simba. Kwa timu lile la Simba. Sawa? Ndio hivyo.
Simba kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea. Tumeona upande wa Mangungu kuhusu usajili alisema kwamba namba 6 mlimuiba yule wa Yanga, lakini anakuja tena try again anasema hakuna mchezaji aloibiwa airport. Unadhani hapo kuna kama mkanganyiko fulani kwenye timu hapo? Unadhani kuna kuko sawa kwenu kule pale Simba?
Umesikia? Asikudanganye mtu, hata kwenye klabu yoyote au kwenye kundi lolote, mgongano kidogo lazima unatokea, sawa eh? Hamwezi mkazungumza wote lugha moja. Wewe unaweza kuzungumza maneno matatu, mwingine akazungumza maneno mawili, lakini kila mtu atazungumza kwa tafsiri, yani kila mtu atatafsiri anavyojua yeye, sawa? Unasikia unavyolalamika Utopolo huko? Unaona? Wao Yanga wenyewe wanaijua Simba ni nani. Yanga wenyewe mwakilishi wao mkubwa katika mashindano haya, sawa, ya Super League ni Simba Sports Club, sawa. Nchi za Afrika Mashariki na Kati na Kusini wanamtegemea Simba Sports Club. Yanga hayupo. Yanga anajua nani? Yanga sio anajua wewe huku. Yanga unajua huku. Yanga anajua nani katika mashindano makubwa ya Afrika? Kuhusu kujaza uwanja. Wao usifikiri hao CAF ni wenda wazimu. CAF wanajua kwamba tukija kwa zindua mashindano Tanzania yanakuwa na msisimko mkubwa kutoka na Simba Sports Club. Simba ndio timu ambayo inajaza mashabiki wengi. Hao wengine wanaiga. Sawa eh? Na vile shamla shamla za Simba mwenyewe nafikiri unazijua. Sawa eh? Simba na shamla shamla kubwa na maandalizi makubwa. Yanga tumewaona Yanga Day mnaita, sio wananchi, Yanga Day. Sawa? Walikuwa wamecheza na hawa jamaa Kaizer Chiefs ya South Africa, sawa? Tumeona uwanja hata robo tatu hukujaa.
Baadaye saa 12 wanaruhusu, wamefungua mageti watu waingie, lakini mwenye uwanja ule ni Simba Sports Club, na uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba. Kama nakumbuka Simba 2003 tunamtoa Zamalek kwao, sawa. Benjamin Mkapa arudi kutoka London, anakuja uwanja wa ndege wa kimataifa, anakuta umati mkubwa wa watu, alikuwa anatuuliza, anauliza huu umati mlionipokea mimi, akasema Simba Sports Club amemtoa bingwa wa Afrika nyumbani kwake, akasema na kumbe nchi ina mashabiki namna hii. Ndio kisa cha kujenga ule uwanja. Ule uwanja unaona sasa na Simba Sports Club, hao wengine wapita njia, lakini mwenye uwanja wake utaona tarehe 20.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.